Yesu makofi. Leo ni siku nyingine ya tofauti na siku zingine zote. Leo ni siku ya tofauti sana. Leo ni siku ya ajabu sana. Tunao sababu kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amefanya. Wiki iliyopita nilikwambia unakumbuka matendo gani makuu ya ajabu ambayo yatakufanya wewe miliki adui zako. Unakumbuka nini Bwana alitenda? Naomba nikupe andiko moja. Kichwa kinasema hivi: leo ni siku nyingine tutakaoshuhudia tena uweza wa Bwana Yesu Kristo ukikomesha teso la mtu. Narudia. Leo ni siku nyingine tutakaoshuhudia uweza wa Bwana Yesu Kristo ukikomesha teso la mtu na kuwa ushuhuda kwa wengine kwenye ibada hii. Yesu kuna mahali alienda, alipokuta mabubu, wale mabubu waliposema, watu wa mji wakasema namna hii haijawahi kutokea. Iko ramani ya fimbo, tutavunja, tutafanyaje? Iko ramani inakuja. Sio haki yetu kutembea na mafimbo fimbo. Haleluya. Pige, hujaelewa, mpigie Yesu makofi. Sio haki kutembea na fimbo. Yesu unaye, tunaye. Hapana, lazima tuwe na viwango vingine vya kiimani. Unajua matokeo ya imani, matokeo ya imani, oh, matokeo ya imani ni kusababisha matukio, oh, matukio yasiyo ya kawaida. Huyo tazama, unajua kwa nini utazama? Kuna ndugu yangu mmoja kwenye ukoo wangu alizaa pata mimba mara mbili, watoto wakafa. Nikapata taarifa, wakaniambia amezaa watano, operation amekufa, wa pili amekufa. Nikasema nikamuuliza mchungaji wangu Kameta kabla hajafa zamani. Nikamwambia hivi inawezekana kuahirisha operation? Akasema ndio. Nikasema sasa taenda Tabora Nzega. Nikaenda Nkinga, nikamwambia dada Penina, acha ulokole wa Pentekoste, Pentekoste, badilika leo mpya. Acha kuvaa kota kipentekoste. Na watu wanaangalia mimi Pentekoste kusema. Pentekoste, Pentekoste na kusaidia ni Pentekoste. Kuwa na Yesu ndani ndio Pentekoste halisi. Haleluya. Oh, haleluya. Nikamwambia utazaa. Nilipoomba saa 9 katoto pa kakiume bila operation. Madaktari wakanitafuta chomoka. Niliambiwa nenda kwa mtu mmoja sio wawili. Sikia. Mathayo 9:33. Watu wakasema namna hii. Wakina Edmond waseme namna hii. Kisima cha uzima kwa shoti namna hii haijawahi tokea. Sikia. Kuna watu hawamwamini Yesu sawa sawa. Wanategemea maji na mafuta. Wale ni majambazi. Yani ingekuwa ndio serikali ya jamhuri, nilishakatia mbali watu manabii uongo. Nilishafeka pia pia majambazi. Mwaka huu hapa kwetu ni mwaka wa tofauti kama hujaona. Wengine hamjaona. Huu mwaka ni mwaka wa tofauti. Haujasahau kusema Yesu ni Mwokozi. Haleluya. Haleluya. Ninamjua kazi zake, nimeziona Bwana. Unidanganya. Wachawi wanasalimu amri ukiwa na Yesu ndani. Mama kawe na Yesu, ambie msikitini bye bye, bye bye. Waambie anakataa, anakataa, hayupo. Wa kwangu anakubali, anakubali, anakubali. Kila saa anakubali. Waambie yuko Yesu hapa mwamba. Hatuna maji, hatuna sabuni, hatuna kikombe, hatuna taulo. Hii kwa jina la Yesu inawezekana. Kwa jina la Yesu. Ila ukiamini tu, mama, ukiamini tu inawezekana. Inawezekana.
Ndio tutashuhudia mama anaacha fimbo. Mama nisikize sana nikisema tupa fimbo, tupa kule mlangoni afu tembea peke yako. Tembea tembea na vyuma vyuma. Ulizaliwa na vyuma, ulizaliwa na mikono safi. Tengeneza wana maombi juisi mlimani tukanywa tena lita moja moja ya baridi. Ililetwa na boda boda mpaka kule chini. Tukapokea kila mtu lita moja moja sha tukajinoma. Halafu leo natembea na vyuma. Hapana. Huyo sio Yesu wangu. Sio huyo, sio wa kwangu. Huyo sio. Kuna mtu mmoja alikuwa na mimba kubwa ina miezi 12 kasoro siku 3. Wakati namwambia akaniambia kujifungua lini dada? Akaniambia siku hiyo, nikamwambia mimi Mungu wangu si wa siku zote. Mungu wangu ni nikamwacha. Nikaendelea kuombea wengine, nikamwambia wengine, nikamrudia wa mwisho. Dada, nataka kujifungua saa ngapi? Akasema saa 3 usiku. Nikamwambia saa 3 unazaa mtoto wa kiume na jina lake bila shaka ni Daniel. Alipoenda amana pyo Daniel akatoka. Haleluya, wewe mchezo. Acha, yuko Mwokozi. Haleluya, anaitwa Mwokozi. Anaweza kufungua mafundo yaliyokufa. Wewe ukoma ulimwitikia sembuse eti miguu imefanyaje? Ukoma uliitika sembuse nyama. Yaani ukoma uliitika alafu nyama sema nye nye nye. Wakati mwingine mwambie shetani, shetani mwambie nye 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 ndio nini? Mimi naomba shetani, Yesu, Yesu. Wewe shetani sio ndugu yako. Ukimkamata mwambie nakunyonga sasa. Huwezi kuniachia ule wako. Pita. Fyonza alafu ondoke zake. Chinga, umekosea njia. Pumbavu. Mwambie mjinga una akili. Unanifuata mimi? Yesu alikufa hukumuona? Nilimuona. Sasa mimi na shida gani? Wakristo hamuelewi. Yesu alitufia sisi. Shetani anapokuja kwako na kuonea, mwambie Yesu, unafahamu Yesu shetani? Alinifia, deni nalo sina. Sasa bana, kama sina deni, maana yake sifungwi na sheria ya dunia wala ya mbinguni. Niko huru kabisa kumwambia shetani, achia nyama za mama yangu, mtoto wangu, ndugu ya mwambie achie. Nimaliza mwendo, nasikia nitamaliza. Nikimaliza, mimi nitamaliza jioni. Mimi nitamaliza jioni. Nitakuja hapa nitahubiri. Nitaambia kwenye ibada jioni siji. Siku ukisikia tu kwenye ibada jioni siji leo. Ujue baba anaondoka. Kiingia nyumbani, paka mafuta safi, perfume pia pia. Kwenye kitanda shuka nyumbani taratibu. Yaani kama vile unacheka cheka vile, kumbe unaelekea nyumbani. Wewe mji wa dhahabu, acha mchezo. Hauna magonjwa ama mavyuma vyuma yako kule. Wewe zembea zembea tu, yatakukuta kama ukizembea. Na siku za watu wanazembea. Tukisema wamama kwenye maombi ndio kwanza kila mtu anakumbatia mume wake. Ole wako, kumbatia salama. Wakumbatia tu. Na kuzuia, kumbatia si wa kwako. Alikuipia na mahali iko siku. Kumbatia sana. Sema mchungaji, mume wangu amesema. Sema sana, kumbatia. Siku parapanda kipenya. Talata talata watangaliwe. Tabaki na kitanda na mumeo yule aliyekuzuia. Vipi? Unaweza kuwa ameenda vipi? Pa pa. Wewe umefanya mimi. Utakuwa kuni ya moto, utawaka vizuri wewe, acha mchezo. Tukitangaza kwa baba, siko busy kutafuta hela. Haya. Sijui niseme wanipe 100,000 wa baba wote hapa wanipe. Sima kutafuta hela. Sina. Sasa una kwenye maombi ukuja kwa sababu gani? Ngoja nisome andiko lingine la mwisho. Marko 5 mstari wa 30. Naomba moja nisomee Marko 5:30. Mama, nitakapoita jina lako, ikitokea nimeita jina lako, chumu na kiacha. Unanyenyuka, sawa mama? Yes, yani Yesu yuko hapa kukushughulikia wewe. Hizo nyama sio za kwako, mwenye nazo ni yeye, nyama zako sio zako. Mwenye imani kama kichaa. Unajua mtu wa imani kama mwenda wazimu vile haelewekagi.
Kimwambia mama tupa chuma kama vile anielewi vile. Haleluya! Soma haraka basi. Mbona jana Mathayo 5:30. Marko 5:30.
Marko 5:30.
30.
Maneno ya Mungu anasema hivi: Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Haleluya, haleluya. Sikia Yesu ambaye ni nabii wa manabii anasema aliposikia nguvu imemtoka, hakumtoka maji, hakuwa na kitambaa, hakuwa na chupa ya maji ya uhai kununua 3,000 3,000. Alisikia nguvu imemtoka mwenyewe. Aliposikia nguvu imemtoka akagundua kuna mtu amenigusa. Huu mguso ni wa afya huu. Huu mguso ni kansa imeitika. Mama akashangaa kidogo, akashangaa, akageuka. Petro, vipi? Nani amenigusa? Petro akashangaa. Ye Yesu nashangaza. Watu wote wanasema no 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 no. Kuna mtu aliponigusa kuna teso limeondoka. Amenigusa na teso limeondoka. Mtu ni nani? Muda mfupi akasema mimi Bwana nilikugusa mimi. Yesu akamwambia nenda zako na msiba wako umekoma. Huyu ndiye ambaye anaeleza hapa, hakuwa na maji, hakuwa na mafuta. Uweza wake Yesu natosha, fanya kwa kitu kipya. Ukiamini uweza. Ile tumbo mwakani tutu, manager mazao mpaka manager mazao, manager kampuni ndogo ndogo, kampuni inakuwa, mtaji unaongezeka tu. Mwezi wa 10 manager mazao tu pata pa. Shida wewe ni kuamini tu. Watu wengi po kanisa hamwamini sawa sawa. Mwanamke mmoja alisema hivi, mume wake akamwambia, leo nataka nikuchinje usipoacha dini ya urokole. Akamwambia niko tayari mume wangu vizuri tu, sina tatizo, nichinje. Baba kaleta sime ndefu, ametoka vitani, mlinzi huko. Mama amepiga magoti, akamwambia omba sala ya toba. Mama alipopiga magoti akaanza kunena kwa lugha, yabo shakaraba bananabo iko tobo sakarabo bapataka iko tobo. Mama anafikiria naomba sala ya toba, kumbe mwenzake amehama, yuko ulimwengu mwingine. Haleluya, ameondoka, hayupo, ameondoka basaka, ameondoka. Aliondoka asisikie mateso ya panga kama Stefano alivyoondoka, hakusikia maumivu ya mawe, aliondoka, alikuwa katika roho, alihama. Oh haleluya, oh haleluya, hey, yeah. Haleluya, haleluya. Akaondoka. Mume akakasirika, kaja na panga. Alipotaka kunyanyua panga, aliponyanyua tu alisikia mshale ta! Wanajeshi na vyoo vyake chini. Baba, mama, mama, mama endelea kunena. Watoto wanamwambia, watoto wagundua mama hayupo. Mama, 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 baba analia, baba analia. Mama akatulia kidogo, kumwangalia mume wake analia chini. Nini mume wangu? Nimepigwa sijui na nini? Nisamehe, niombee. Akamwambia ukitaka nikuombee, sala ya toba kwanza. Akasema ndio. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe. Leo ni mzee wa kanisa kule. Uislamu ulikomea pale. Muislamu akikutana na Yesu ananyoka kama pasi. We, Yesu ni kiboko cha wanaojifanya wanajua. Yesu kamuuliza Sheikh Abdalla wa Kigoma, alienda kwenye kaburi la mlokole eti abebe maiti. Alipoenda, alipokaribia tu akasikia watu wanaimba, watu wanaimba saa hizi, akarudi tena nyuma. Akaenda saa 6 akakutana watu wanaimba, akarudi tena nyumbani. Alipokwenda saa 8 ili achimbe kaburi afukue, akaanza kutandikwa ta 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 ta, akakimbia mpaka malangoni. Maiti ya mlokole na thamani ya kutosha. Haleluya, haleluya. Hatugusagi ovyo ovyo, hatugusi. Labda wewe imani yako mbovu, Hujakaa sawa na Yesu. Unajua duniani, hapa duniani kuna washirika wa kawaida ambao shetani wala hangaiki nao. Kuna washirika ambao hata shetani hathubutu kuhangaika nao. Wewe unayeomba saa 1 mpaka saa 3, shetani hashughuliki na wewe. Una kazi gani? Una vita gani? Huna vita yote. Wewe omba tu Mungu Baba, mejaa rehema saa 3 mpaka saa 4 ulale. Shetani hashughuliki na wewe. Mpaka saa 5 ulale. Shetani hashughuliki. Anza kuomba saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Hey, ataleta siku moja usingizi. Utaka kuomba naleta usingizi. Unajikuta umelala mpaka saa 10. Kumekucha. Ulipigwa usingizi. Shetani anajua mechi yako katika ulimwengu wa roho. Tuna mechi unajua katika ulimwengu wa roho. Haya magonjwa hatuyapigi hapa, tunayapiga kule ndani kwenye vita. Saa 7 ndio tunaumba afya, saa 8, saa 10 tunamalizia, tunasema mifupa ipate afya, ipate afya, ipate afya, ipate afya, ipate afya, ipate afya. Tunaumba. Wanaomba na kula viazi marara, unaomba nini? Wengine mpaka mnaiboa chumba zao, unangoja na kuja Abdalla. Ndiyo bwana nioe. Umeokoka na wale wana Abdalla, tutakutenga. Kiokoka mwambie mniletee John. Chukua gharama na mpaka John. Yule mwanamke akasema nikigusa pando lake, vizo lake tu, nikigusa lile pindo la Bwana, nina hakika msiba utaondoka. Akachukua gharama ya imani, akaanza kutembea. Watu wamtazama, ndugu wamemtenga, ananuka damu, kansa imekula nyama zake. Anasema naenda kwa Yesu, hata kama kansa imekula nyama, nikigusa vazi la Bwana sasa hivi itakuwa ndio mwisho wa kansa. Kapata neema, kagusa pindo. Sijajua unataka nini asubuhi hii. Sikia, ukisikia wazee wanatangaza mchungaji ameondoka, ujue mama amelala. Alinizaa. Wazee, mchungaji jamani amesafiri ghafla, ujue mama amelala, naenda kumpumzisha. Takutana mbinguni, alifanya vizuri, hakufanya vizuri, milele bye bye. Nilikuwa mwanae duniani. Angalia vizuri. Akasema nikigusa, imani husababisha matukio yasiyo ya kawaida. Imani husababisha tukio kwenye maisha ya mtu mmoja na mateso yakaba historia. Mtu mmoja alikuwa jemadari wa jeshi. Soma kumbuka, sababu nimalizie hapo. Mfalme wa kwanza, Mfalme wa pili 5:14. Tumalizia, tumuone mtu mmoja alikuwa jemadari, alikuwa mkuu wa majeshi, lakini alikuwa na ukoma. Tuone ilikuwaje siku hiyo. Sikia, saa hii leo ni siku nyingine. Tutashuhudia yale ambayo Mungu amekusudia. Tutayashuhudia hapa leo. Tutayashuhudia. Magonjwa yakiondoka. Leta viwete, nilishatangaza. Leta katikati ya wiki. Leta wasiozaa. Leta watu kuzaliwa kipofu. Hajawahi sema. Hajawahi zungumza, mlete. Haleluya, piga Yesu makofi kama unaelewa. Yule jemadari wa jeshi la Shamu alikuwa na ukoma, ingawa ni jemadari wa majeshi, lakini alikuwa na ukoma. Ikiwa alimsikia neno, aliambiwa neno na Elisha ambaye hakuwa na cheo cha dunia. Akaambiwa neno moja, biko raboso. Akaambiwa nenda kajichovye mara 7, sawa sawa na neno bosho, sawa sawa na neno la shoti. Nenda katembee, nenda kajichovye, nenda, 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 nenda. Unaaminije? Biblia inasema waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Haleluya. Oh, haleluya. Waaminini manabii wale waliotumwa naye, hao nao waamini yale maneno, kiamini yanakuwa. Ulizo lecho yule pale. Musa saizi amekuwa mwaminifu, anatoa zaka vizuri, vizuri.
Anafanya vizuri. Sitaki kumsifu lakini anafanya vizuri. Usishangae miezi wainuka watesi kazini kwake Dubai, akaniambia mchungaji, kuna jamaa mmoja anaitwa Abdalla, nikamwambia cheka katako, wala usihangaike. Rudia, tukakata tata kata na mizizi. Asubuhi ananiambia amefukuzwa, akamwambia Yesu. Arudie tena mwingine. Sha. Yaani mimi nataka sasa kufanya kazi ya Mungu hapa. Cheka. Neno la Elisha alipolitii nabii na maana alipotii neno la nabii, ule ukoma ukaitika ukaondoka. Simama kwa miguu yako. Funga ile milango pale nyuma.